Kuna huyu mtoto wa kufikia wa mwimbaji wa nyimbo za gospel Martha Mwaipaja ambaye anajulikana kwa jina la Joan Martha Mwaipaja. Huyu binti bwana, watu wengi zaidi walimfahamu kwenye ile vita kati ya Martha Mwaipaja na mdogo wake ambaye ni Beatrice Mwaipaja. Huyu binti bwana aliweza kuingilia na akamchamba kweli kweli huyo mama yake mdogo ambaye ni mdogo wake Martha Mwaipaja, Beatrice, katoa maneno mengi kwa kudai kuwa Beatrice hampendi huyu mtoto na familia na nini na vitu kama hivyo. Sasa huyu binti bwana ameweza kujitokeza na kumchana Niffer kutokana na kitu ambacho Niffer bwana amekifanya baada ya kuwa ametoka gerezani, ule kutotulia, Niffer kuonekana kuwa ni mtu fulani hivi ambaye yuko kwenye mitandao muda yuko kwenye mitandao muda wake mwingi, badala angetulia kwanza akacheki upepo akasoma upepo then ndo akaibuka. Sasa huyu Joan anasema binti kuwa na aiba ya kike, kuongea sana, kujieleza sana, kuwa mjuaji sana ni aibu. Binti unaongea sana wewe. Binti kuwa na aiba ya kike, kuongea sana, kujieleza sana, kuwa mjuaji sana ni aibu. Binti unaongea sana wewe, kukutetea ni ngumu sana, ni bora ungefu, alafu akaweka tu nyota nyota, manake ni bora ungefungwa. Anasema ni bora ungefungwa. Binti kuwa na aiba ya kike, kuongea sana, kujieleza sana, kuwa mjuaji sana ni aibu. Binti unaongea sana wewe, kaa, kukutetea ni ngumu sana, ni bora ungefungwa. Sasa huyu akaja akasema, huyu dada mbona roho mbaya hivi? Kwani Niffer amemkosea nini dada wa watu? Huyu anasema mi pia amenikera sana, kamjibu vibaya kwenye komenti. Nuruvazi mwanaharakati anasema wakati kamshauri vizuri tu na mitusi juu, aisee huyu dada majanga yakimtokea wengi watakaa pembeni. Majanga yakimtokea wengi watakaa pembeni. Hapa anasema kuna shabiki mmoja anaitwa Nurvan. Kuna mtu mmoja anaitwa Nurvan ni mwanaharakati ali comment kwa Niffer kuwa atulie, aache hizo mbwembwe mbwembwe hizo, lakini Niffer akawa amemjibu vibaya. So huyu hapa anasema Niffer amenikwaza kumjibu Nurvan vibaya mwanaharakati yule, wakati kamshauri vizuri tu, lakini Niffer akamwijia na matusi. Huyu anasema huyo Nurvan mnamuona kama Mungu wenu, kumbe wanawapeleka shimoni, kweli mnaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu anasema kwamba unaongea mno, kwamba anaongea mno, yani too much, hada anakera. Huyu anasema post ipi hiyo nikashuhudie. Huyu anasema we nenda kwa Nurvan, Niffer ka comment gazeti. I say kichwa kipo sawa kabisa. Anasema angejitoa kwanza mitandaoni. Huyu anasema kwamba alifuta baada ya kuona ameshambuliwa sana alifuta hiyo comment Niffer. Huyu anasema kwamba hata mimi ningefuta, watu wana screenshot. Huyu hapa anasema kuwa wari screenshot wakaposti. Huyu anasema kwamba alicomment posti gani? Huyu anasema hata mimi namchukiaga Niffer sasa hivi, kwamba hata mimi namchukia sana Niffer sasa hivi, bora hata angefungwa. Huyu anasema kwamba Nurvan ni kijana mwenye akili kuliko huyo Niffer. Anasema kwamba huyu anasema kuwa hakuna anayemuona Mungu huyo Nurvan, hao ndio waliopaza sauti kama hujui. Huyu akaja akasema kwamba kumbe hata wewe uliona eh. Huyu anasema niliona lakini baadaye alifuta. Huyu akasema kuwa hataki wamwambie ukweli kwenye harakati zake. Anasema kwamba hataki wamwambie ukweli wenye harakati zao. Yeye sio mwanaharakati. Huyu anasema kwamba mimi naona kama Joan yuko sawa. Yani baada ya matatizo ilibidi atulie kwanza. Unafikiri kwamba unafikiria nitamkaje? Yeye akafanya kiki ya kutrendi, sio kwa wadada even wanaume. Mfano Mika Chavala, unatakiwa kuwa kimya kiukweli, na yeye washauri wake nimeanza kupata wasiwasi nao. Niffer mdomo umemzidi, you let people down.
Huyu anasema punguza kielele, tangu lini mfanyabiashara akatulia? Anasema tunafiwa na ndugu wa karibu, lakini bado huwa hatulii na tunaendelea na mapambano. Tunaumwa lakini bado tunaendelea na mapambano. Anasema huwa hakuna sikukuu wala mapumziko. Anasema kauli mbiu yetu huwa tunapumzika, tutapumzika kablini. Huyu anasema kwamba acha kuumia, unaumia ukiwa wapi ndugu yangu? Huyu anasema kwamba asante for determination and kiherehere. Anasema nikuulize mfanyabiashara ukifiwa Watanzania wote wanakuja msibani kulia. Kwamba nikuulize mfanyabiashara ukifiwa Watanzania wote wanakuja msibani kulia. Oh, mfano sitaki iwe hivyo. Jamani, Babla kafiwa please. Mechi the situation, match the situation. Utanielewa mfanyabiashara. Huyu sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema pia kwamba akae kimya, mtu ana biashara kila mwezi analipa kodi, ukute na mikopo anayo. Hivi unafanya biashara hivi unafanya biashara kwanza, hebu tujuane kwanza. Anasema maana mmezoea mtu akipata matatizo akae ndani aliye, lakini kwa mfanyabiashara ni tofauti sana. Punguzeni makasiriko. Anasema kwamba huyo Niffer kwani shilingi ngapi jamani? Huyu anasema atulie. Anasema kuwa kwamba atulie, asipige kelele, mtamlipia nyie kodi. Hebu acheni uchawi jamani. Anasema kwamba sasa toka ametoka mlitaka akae ndani. Alafu pesa ataipata wapi? Huyu anasema kwamba hao wote wawili hawana haiba ya kike, yeye hajioni huyo Joan. Huyu anasema thank you. Anasema bora umesema. Huyu anasema wenye chuki na roho mbaya ndo wameanza kufunguka. Huyu anasema wivu gani bwana, naye angetulia kidogo, asiambiwe kwani yeye ni nani bwana. Who is she? Ni mtu wa kawaida sana, apunguze ujuaji. Anasema kwamba akutuomba kumwombea, lakini tulijipendekeza kwa sababu ya ubinadamu wetu. Lakini kazidi, yani ana haya, ana uhaya, ana nusu, angetulia kidogo, akili iwe sawa. Huyu anasema wivu gani wewe? Mjinga kweli kweli, hebu tafuta pesa uache kupiga picha ukiwa umeangalia juu, shenzi kabisa.